Dakta mpenzi mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu kwenye taarifa za Dira jioni hii ya leo. Mimi ni Faith Kaulu, mfasiri wa lugha ishara ni Boniface Mureithi. Tuambatane hadi tamati. Unaweza kuzungumza nasi kwenye kurasa zetu za mtandao ikiwa ni Hope TV pale kwenye Facebook na YouTube vile vile. Tuanze na taarifa ya kuhusu sheria ya fedha. Ni kuwa leo hii mahakama ya upeo imetupilia mbali rufaa ya seneta wa Busia Okiya Omtatah iliyotaka mahakama hiyo kubatilisha agizo la mahakama ya rufaa iliyoidhinisha kuendelea kutekelezwa kwa sheria ya fedha. Kwenye rufaa yake, Omtatah alitaka mahakama kubatilisha uamuzi wa majaji Mohamed Warsame, Kathurima M'Inoti na Helen Omondi ulioruhusu hazina ya kitaifa kuendelea na mpango wa kutekeleza bajeti ya shilingi trilioni 3.6 kwa kuwatoza Wakenya ushuru zaidi hadi pale kesi hiyo iliyowasilishwa kwenye mahakama kuu kupinga uhalali wa sheria hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Aidha, kwenye uamuzi wake leo hii mahakama ya upeo imesema kuwa haina mamlaka ya kusikiliza na kuamua rufaa hiyo, ikizingatiwa kuwa kesi hiyo imeratibiwa kusikilizwa mwezi au kusikilizwa na jopo la majaji watatu wa mahakama kuu. Kwingineko, mtazamaji, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amefanya mkutano na maafisa wakuu wa idara ya uhamiaji katika jumba la Nyayo hapa jijini Nairobi ili kutathmini utekelezwaji wa mageuzi katika shughuli ya kuchapishwa kwa pasipoti. Hapo baadaye waziri huyo alizuru makao makuu ya upelelezi wa jinai kufuatia malalamishi kutoka kwa Wakenya ya kucheleweshwa kwa vyeti vya nidhamu na maafisa wa DCI. Kindiki pia alifanya kikao na maafisa wakuu wa DCI ili kujadili jinsi ya kutatua tatizo hilo. Kindiki sasa amewashauri viongozi hao walioongozwa naye Mohamed Amin kuboresha mfumo huo kutoka kwa mfumo wa kiotomatiki unaotumia alama ya vidole inayofahamika kama APFIS hadi kwa mfumo wa kitambulisho cha biometriki inayofahamika kama MBIS.
The public is almost running out of patience with us. Yet the reasons why that backlog is there is not the making of the department. It is factors beyond the department. So I had sought DCI to perhaps just update me where we are so that I can see whether there is anything we can do to fast track the recovery of lost ground. I am happy, based on the report I got from the DCI Amin, that at least now the process is back on track. However, based on the report, it appears that even when we are back on track, we may need to do a few other things to be able to catch up with the demand and bring things to normal. Because even as we try to clear the backlog, new people, new applicants are on the queue. So I decided to have this very brief discussion, maybe about 20 minutes.
Kwingineko ni kuwa jukwaa la kujadili mifumo ya chakula barani Afrika nchini Tanzania mjini Dar es Salaam iliyoleta pamoja viongozi wa Afrika imekamilika leo hii. Takriban wajumbe 5,000 kutoka mataifa mbalimbali wamehudhuria mkutano huo ili kuangazia sera, njia bunifu na hata mafanikio yatakayopelekea kuwepo kwa mabadiliko ya haraka kwenye mifumo ya chakula Afrika. Kwenye mkutano huo, Rais William Ruto amesema kuwa bara la Afrika lina uwezo mkubwa hususan kwenye sekta ya kilimo, huku Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akisema kuwa taifa lake linaangazia mabadiliko kwenye sekta ya kilimo, lengo kuu likiwa kuwa mzalishaji mkuu wa chakula barani Afrika.
Inakadiriwa kwamba zaidi ya Waafrika milioni 283 wanalala na njaa kila siku. Wengine wanapata utapiamlo na magonjwa yanayohusiana na lishe. Kibaya zaidi, wapo wanaokufa kwa kukosa chakula. Hii ni aibu na hali hii haikubaliki hata kidogo. Tupo hapa pamoja na AGRF na washirika wa maendeleo, sekta binafsi, wasomi na wataalamu kutoka Afrika na duniani Kujadili kadhia hiyo, kubadilishana uzoefu kuhusu namna ya kuendeleza minyororo ya thamani ya bidhaa za kilimo na kujadili mipango ya kuimarisha usalama wa chakula barani Afrika. Ili kuyafikia malengo hayo, sisi kama viongozi wa Afrika hatuna budi kufanya tathmini ya vipaumbele vyetu na kuvinasibisha na mahitaji ya sasa katika muktadha mpana wa kidunia, ili tuweze kuyafikia mageuzi tunayoyataka katika mifumo ya chakula na kuifanya sekta ya kilimo kutufikisha katika Afrika tunayoitaka.
There is no future in agriculture unless we bring the young people on board. The average age of a farmer in Kenya is about 60 years. And when I became Minister for Agriculture, and I had a discussion with my PS then, the logo for the Ministry of Agriculture at that time was an old woman with ile jembe, the hoe, ile jembe. That was the logo of the Ministry of Agriculture. Explain to me how young people are going to have a different perception as a farmer if the logo of the Ministry of Agriculture is an old woman na jembe ameweka hapa kwa mgongo. That is how we changed. Tukabadilisha ile logo, tukaweka hapo greenhouse na irrigation infrastructure. Just, we need to create a new narrative around agriculture for us to bring young people on board.
Tuangazie sasa siasa za chama cha ODM. Mtazamaji, kiongozi wa chama hicho Raila Odinga ametetea uamuzi wa chama cha ODM kuwatimua viongozi watano waliotajwa kuwa waasi. Raila Odinga ameendelea kuwakashifu wanachama hao kwa kujihusisha na serikali. Akizungumza leo hii kule Migori, Raila amewataja viongozi hao chini ya chama hicho kama wasaliti, akisisitiza kuwa kuna njia mbadala na bora ya kujihusisha na serikali. Viongozi watano waliotimuliwa chamani humo kama njia moja ya kuadhibu ni Elisha Ochieng, mbunge wa Gem, Caroli Omondi wa Suba Kusini, Gideon Ochanda wa Bondo, Tom Ojienda, seneta wa Kisumu huyu, naye Felix Odiwuor anayefahamika kama Jalang'o, mbunge wa Lang'ata.
A strong ODM is a strong Azimio. Na sisi tunataka vile wanasema ukarimu huanzia wapi? Ukarimu huanzia nyumbani. Sawa sawa. Vile vile nidhamu inaanzia wapi? Tungependa kuona, na nashukuru sana gavana wenu Ochilo Ayacko. Huyu gavana amekuwa steady nyuma ya baba. Tunashukuru sana Senator Eddie. Senator Eddie amekuwa steady nyuma ya baba. Tunashukuru sana Fatuma Full Network. Yeye ni full network nyuma ya baba. Tunashukuru sana mbunge wetu Odege. Tunashukuru mbunge wetu Wilson ambaye ako hapa. Wako steady nyuma ya nani? Ya baba. Lakini wale wanasaliti baba, mnawajua, si ndio? Waambie chuma chao kimotoni. Tuko pamoja.
Respect for multi-party democracy. Vyama vya siasa mpaka viheshimiwe. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5. Utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM, utafuata amri ya ODM, mwongozo ya ODM mpaka baada ya miaka 5, sio? Maana yake wanachungwa ndio walikuchagua wewe. Kama ulichaguliwa kama mwana Wiper, wewe ni mwana Wiper. Kama ulichaguliwa kama mwana Jubilee, wewe ni Jubilee. Kama ulichaguliwa kama UDA, wewe ni UDA. Ford Kenya, Ford Kenya. Kama ulichaguliwa kama ANC, wewe ni ANC. Umefunga ndoa kwa miaka 5 mpaka fuate mwongozo na sheria ya hiyo chama. Lakini ikiwa kama wewe huko katika bunge au wewe ni MCA na wewe pale chama imetoa amri, imesema hii mswada inakuja kwa bunge, hii maneno inakuja kwa bunge, Uchaguzi kwa bunge, sisi kama wana ODM tutapiga namna hii. Wewe huna chaguo lako mpaka upige vile ODM inataka.
Tukisalia tu na taarifa hiyo ya kutimuliwa kwa viongozi hao chamani ODM, ni kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekashifu hatua ya chama cha ODM kuwatimua viongozi wa chama hicho kwa msingi wa kujihusisha na serikali na hata kuendeleza ajenda za serikali. Akizungumza leo hii kwenye mazishi ya mwanawe mbunge Joseph Cherorot wa Kipkelion Mashariki, Gachagua amesema kuwa kiongozi wa chama hicho Raila Odinga ana nia fiche kunradhi ya kujinufaisha kutoka kwa mazungumzo yanayoendelea kati ya serikali na upande wa upinzani. Rigathi aidha amewatetea viongozi waliotimuliwa kwa kusema kuwa viongozi hao walikutana naye rais kwa msingi wa kutafuta maendeleo nchini wala si kujihusisha kisiasa.
Huyu mtu, he is not genuine about any dialogue, any discussion. Because if he was genuine, why is he punishing members of parliament who has come to sit with William Ruto? Na hao wamekuja kutafuta maendeleo. Yeye akija anatafuta mambo ya familia yake. Yeye akija hakuna makosa. Hata juzi tumekuwa kwa Ikulu usiku, Kalonzo amefika. Alikuwa pale, amekuja na giza. Mbona hawezi kuja mchana? Sasa niliona Murkomen wanapiga picha na hiyo mtu. Sasa amekuja, mbona hawajafukuza Kalonzo kwa Azimio? Kama hawa MPs waliketi na rais wako na makosa, Kalonzo amekuja pale na amekula chakula, amefungwa kitambaa hapa ya white, amekula vizuri nini nini nini. Si huyo ndio ya kufukuzwa? Kama lazima watu wafukuzwe wakiketi na rais, bora huyu Kalonzo na alikuwa pale. Siku tulikuwa na marais ya Afrika alikuwa pale. Na nikaona nafurahia chakula, soup nini, anakaa mzuri, nafurahia. Iko makosa gani? Sasa hao wajumbe wamekuja kutafutia watu maendeleo.
Ya ODM tuweke kando, mtazamaji. Sasa tuangazie mpango unaendeshwa naye mkewe naibu wa rais. Ni kuwa kundi la kwanza kabisa la vijana waliopokea mafunzo na kusajiliwa kwenye kituo cha kurekebisha tabia chini ya mpango unaoongozwa na ofisi ya mkewe naibu wa rais wamehitimu leo hii. Kati ya wavulana 85 waliohitimu leo hii, 65 wametoka katika eneo la Timau, kaunti ya Meru, huku 18 wakitoka Donholm, kaunti ya Nairobi. Akizungumza wakati wa hafla hiyo iliyokuwa ya mbwembwe kweli na furaha, Kasisi Dorcas Rigathi amesema kuwa ofisi yake itazindua mpango huo wa kurekebisha tabia katika kaunti zote 47 humo nchini. Dorcas pia ameweka wazi kuwa zaidi ya vijana 2,000 wametuma maombi ya kujiunga na mpango huo, huku ofisi yake ikiwa tayari imewasajili vijana zaidi kwenye mpango huo wa kurekebisha tabia, ni katika kaunti za Mombasa, Kiambu na hata Bomet.
In our interaction, we have learned that we have different potentials. In our BDist at Timau BPSS Center, we had 2 TSC registered teachers, 6 graduates, other skilled and semi-skilled labor. We are now ready to join the job market. Those who are still unskilled are ready to join colleges and other TVET institutions. To prove it, at Holy Innocents, we were offered various responsibilities that included pig rearing, chicken feeding, and farming in the kitchen gardens.
This only seemed to be in a location where we decided to do a pilot. So they are from Nairobi and Mount Kenya. And some of those ones who are in Mount Kenya, you can ask, you'll find that they will stand. Some are from Kisumu. Ni kweli? Yeah, so we are not doing in one area, but there must be, every journey starts with a one step.
Wakazi wa Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wanaitaka serikali kuwahusisha wakazi wa kiwango cha chini katika vita dhidi ya mabadiliko ya anga au tabia nchi, wakisema kuwa pasipo na kuwahusisha hasa wanaoishi karibu na misitu, huenda juhudi hizo zikaambulia patupu. Wakizungumza baada ya hamasa kuhusiana na masuala ya anga iliyoandaliwa na shirika la CBM Global Disability Inclusion, wakazi hao wakiongozwa naye Chorotoi Simoto wanasema kuwa juhudi hizo zitafanikiwa tu iwapo mwananchi wa kawaida atahusishwa. Mshirikishi wa CBM Global Kenya Edna Musyoka amesema kuwa wanapania kuhamasisha umma hasa kuhusiana na mvua ya El Nino inayotarajiwa humo nchini.
Climate change is supposed to be inclusive. We need also to tap into the indigenous knowledge of those communities. We need to tap on their what I would call their belief. We can be able to do more, but without the belief of those communities and their support, we may come up zero. And therefore, as a community, we want to engage both with the government officers, specifically Kenya Forest Service, KWS, so that we can work in synergy.
This mountain is a catchment. It has that important value because it is a source of relief rainfall and therefore impacts on the agriculture of this section, the livelihood in terms of water provision, and many, many important values that we can accrue out of that mountain.
Mtazamaji, tutamatishe taarifa za Dira jioni hii leo kwa kuangazia taarifa za spoti. Sasa kocha mkuu wa KCB Andrew Amonde ana imani na kikosi chake kinapoelekea katika mkondo wa mwisho wa mzunguko wa kitaifa wa raga ya wachezaji 7 kila upande wa George Mwangi Kabeberi Sevens wikendi hii, huku akiwa nyuma kwa pointi moja tu ya vinara Kabras FC. Amonde anasema kuwa timu hiyo imedhamiria kupata ushindi kwenye mkondo huo ambao utakuwa uamuzi wa mshindi wa jumla wa circuit ya mwaka huu. KCB imejumuishwa katika kundi D pamoja na Menengai Oilers na watawa wa Katoliki na hata chuo kikuu cha Kikatoliki.
I think it's just a continuity of last week. We are still not going to have the guys who have been called up for the national team. So it's just a challenge to the other guys who have gotten an opportunity to play, to pick up and to be able to replicate what the other senior players had already done. So it's a big task to the young ones, but they are very capable of just doing whatever the other guys had already done before. The level has been very high, especially when it started, but it still gets competitive because at the end of it, there's still something to be won at the end. So I think what the people who have organized this tournament have made it to be a very high class tournament, and the teams that have participated, I know they've learned a lot, and the players have grown to be good players that can be selected at the national level. I think it's a lifeline that we've been given after going out in Eldoret. So we've taken all the chances, we have prayed. We've been blessed enough, it's raining in Nairobi, the field will be nice. So that's just a sign that there's something for us at the end of the day. We are going to go all out for the tournament. We are going to push as hard as we can and to be able to succeed at the end of the day.
Mtazamaji, ndio mwisho wa taarifa zetu jioni hii ya leo. Shukran kwa kuwa ulioambatana nasi hadi tamati. Bila shaka kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwanana, tupatane tena papa hapa hiyo kesho panapo majaliwa, saa ikiwa ni 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Mfasiri wa lugha ishara amekuwa ni Boniface Mureithi, mimi ni Faith Kaulu. Kwa heri.